Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwezi wa Januari mpaka mwezi huu mwezi wa sita. Niseme kwamba kwanza taarifa imepita utekelezaji ya ilani na wana CCM wamekubali usimamizi wa serikali katika kusimamia miradi na maendeleo mbalimbali ndani ya halmashauri ya Kibaha vijijini. Lakini kama unavyojua mimi ni mkuu wa wilaya ambayo ina halmashauri mbili, Kibaha mji na Kibaha vijijini. Niseme kwanza ni tumempongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyofanya kazi hasa za kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini niseme Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, kila mtu anajua staili ya Mheshimiwa Rais Samia alivyoingia. Ni kutokana na hayo yaliyotokea ambayo kila hamna haja ya kuyarudia. Lakini kwa kipindi kifupi ameweza kukutana na makundi mbalimbali ya wananchi na kuweza kujua changamoto mbalimbali na kupata maoni ya wananchi na makundi mbalimbali namna ya kuongeza spidi ya kutekeleza masuala ya maendeleo katika makundi hayo. Na niseme kwamba wote tunajionea, ukitaka kuona Rais Samia Suluhu anavyofanya kazi, hahitaji hata elimu ya chuo kikuu kujua Mheshimiwa Rais anataka taifa la aina gani, anataka wananchi wake wanufaike na maendeleo, lakini anahitaji ushirikishwaji wa kutosha wa wananchi kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amejipambanua kwamba katika utekelezaji wa shughuli zake kama rais anahitaji sisi wawakilishi wake na vyombo vyote vinavyotoa haki visimamie haki, lakini na kusimamia utawala bora, utawala wa sheria. Ndani ya muda mfupi sana Mheshimiwa Rais umeona kupitia maagizo yake vyombo mbalimbali vinavyosimamia masuala ya haki ikiwemo bunge, mahakama. Tumeshuhudia mahakama ikiachilia wafungwa wa kisiasa ambao muda mrefu sana tulikuwa tunashindwa kupata majibu, lakini Mheshimiwa Rais ameachia wafungwa wa kisiasa. Mheshimiwa Rais amewaachia wafungwa wa kisiasa, lakini hata na adhabu walizopewa zikiwepo faini wameweza kurudishiwa wanasiasa wenzetu. Kwa hiyo niseme kwenye hilo tu, kama binadamu wa kawaida, ukiacha masuala ya kisiasa na utashi wako, tulitakiwa tumpongeze Mheshimiwa Rais, na niwaombe wenzetu wa vyama vingine vya siasa wayaone hata hayo machache Mheshimiwa Rais Samia aliyowafanyia kupitia vyama vyao vya siasa kwa hayo ya muda mfupi ambao amewafanyia. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu sana, Mheshimiwa Samia, na ndo kaliba yake ambayo tumeweza kufanya kazi na Mheshimiwa Rais kabla hata hajawa rais, kabla hajawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia amekuwa ni msikivu sana. Hili la katiba huko nyuma lilikuwa yani halifai hata kuongeleka, lakini kupitia mikutano ya Mheshimiwa Rais Samia amewaambia Watanzania hilo la katiba analifahamu, wampe muda, na ameomba muda kwa sababu za msingi ambazo yeye ni rais lakini binadamu, kwa jinsi alivyoupata nafasi hiyo ya kuwa rais, kila mtu anajua anahitaji muda mwingi wa kusoma na kupata taarifa mbalimbali za nchi. Wengine wote ambao wamekuwa marais nyuma walikuwa wanajipanga kupata nafasi ya urais. Mtu anajua, anajipanga vipaumbele vyake na mambo yake ataanzia wapi. Lakini Rais Samia ameingia madarakani, ndio amejikuta yuko kwenye madaraka kwa sababu ya katiba na kwa sababu ya mambo aliyokuta nchi. Kwa hiyo kama kiongozi wetu wa nchi, kama dira yetu ya taifa, lazima apate muda wa kustadi kila jambo na ayapange kwa vipaumbele. Ipo miradi mikubwa tunaijua ambayo inatekelezwa. Yapo masuala ya msingi, mengine ni ya haki za binadamu, anayasimamia, tunayaona ameanza kuleta matokeo. Kwa hiyo niseme kwamba kumpima Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ndani ya kipindi alichoingia kuwa rais kwa miezi mitatu na kusema kwamba ameshindwa kuwasikiliza au ameshindwa kutekeleza masuala mengine, huko ni kumwonea Mheshimiwa Rais. Vinginevyo tutakuwa tunatafuta rais ambaye ni malaika, lakini kama ni rais ambaye ni binadamu, kwa miezi michache ambayo Rais Samia Suluhu amekaa madarakani na haya aliyoyafanya yangetosha kupima dhamira ya dhati ya kiongozi wetu na tuweze kumpa ushirikiano.
Kwa hiyo sio sawasawa wa makundi mbalimbali kukaa kutaka kuweka migomo, maandamano na kuweka movement za kisiasa zisizo za msingi za kumtweza rais wetu na kutukana serikali ilikuwa madarakani kwamba imeshindwa kusimamia masuala ambayo wao wanayataka kama kipaumbele. Kwa mimi ninachosema kwamba Mheshimiwa Rais anapata sapoti ya wananchi. Mheshimiwa Rais amejipanga kuhakikisha analeta matokeo ambayo wananchi wanayatarajia kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kupitia maono yake ambayo anaona kwamba yapo masuala ya msingi ya kuyasimamia yakiwemo masuala ya haki za binadamu na kuheshimu utawala wa sheria. Kwa hiyo kama wilaya ya Kibaha wananchi wako pamoja na Mheshimiwa Rais, wana CCM wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, na mimi ninaamini kabisa, nitoe wito kwa Watanzania na kwa wananchi na kwa vyama vya siasa na makundi mbalimbali wamuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hatua na kazi anazozifanya alizozionyesha. Hahitaji elimu hata darasa la 7 kujua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anahitaji taifa la aina gani.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.